Ninaitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo inakupatia madini ya kuweza kubadilisha maisha yako katika elimu nzima ya malezi, elimu nzima ya familia, elimu nzima ya ndoa, elimu nzima ya family pamoja na maendeleo yako binafsi. Huku utaweza kupata nguzo za kuweza kusimama na kuendelea mbele na kuwa mmoja wa watu wenye furaha. Natamani nikupe topic ya mahusiano ambayo inasema dalili 5 kwamba mpenzi wako amepevuka. Sasa ili nikusaidie, nimechambua topic hizi mbili tofauti ili niweze kuweka kitu cha kukusaidia kwenye maisha yako. Nitakupa topic ya kwanza, dalili 5 ya kwamba mpenzi wako amepevuka, lakini nitakupa pia dalili nyingine katika somo lingine ambalo nimezungumza vile vile hapa hapa kwamba mpenzi wako hajapevuka. Kwa utaweza kufahamu vitu utakavyoviona kwa mpenzi wako na kukuonyesha kwamba amepevuka, na vitu ambavyo utaviona na kukuonyesha kwamba hajapevuka, ili usinilaumu, ufanye maamuzi wewe mwenyewe. Dalili 5 kwamba mpenzi wako amepevuka. Dalili 5 kwamba your lover is a grown up person, is matured. Sasa unafahamu kwenye kupevuka tunaangalia zaidi maturity na sio grown up. Mtu mmoja akadefine akasema ile Mr ya kwenye mume, Mr ni matured and responsible. Alafu akasema ile Mrs ya mke au mke wa mtu ni matured, responsible and submissive. Sasa maturity inaonekana kwa pande zote mbili. Dalili ya kwanza kwamba mpenzi wako amepevuka, utaona anapenda kuongelea hoja zenye mashiko na sio hoja nyepesi. Sio mtu wa kupush hisia, ila anapush hoja. Ukiona mpenzi wako anapush hoja na sio anapush hisia, yani mihemko kwake ni midogo, anafanya maamuzi sio kwa mihemko bali kwa hoja. Anasimamia hoja na sio mihemko. Hapayuki payuki ili afikishe pointi yake. Anaweza akanyamaza akasikiliza kwa sababu ana present hoja. Na hoja anazozungumza ni hoja zenye mashiko, sio hoja zinazoelea elea, hazina mashiko, hazina ushahidi, hazina nini, kwa sababu tu imesemwa huko. Tunazitaga sweeping statement, sweeping agenda. Ukiona mpenzi wako yuko hivyo, au wa kike au wa kiume, ujue ni dalili ya kwamba amepevuka. Dalili ya pili, ukiona anaweza kusacrifice kitu fulani kwa ajili yako, anaweza akajitoa sadaka kwa ajili yako. Labda kuna kitu anapenda sana kufanya, lakini kwa sababu ule muda wewe kuna kitu unapenda kufanya, haoni shida sana kukiachilia kile kitu. Ukiona kwamba kuna kitu ambacho anaweza akaahirisha kwenye ratiba yake ili wewe cha kwako kiingie. Ukiona kwamba kuna kitu kwenye ajenda zake anaweza akakichomoa ili cha kwako kiendelee. Kuna kitu cha muhimu umemwambia utafanya kwa sababu kipindi fulani una kitu cha muhimu unafanya kazini, anaweza akasimamisha vya kwake vichache ili kupushi vya kwako, vya kwake vitaendelea baadaye. Ujue mpenzi wako amepevuka. Sio tu amekuwa, anaweza akawa amekuwa kiumri lakini hajapevuka. Ana miaka yake 28, 40, 42, 50, lakini hajapevuka. Dalili ya tatu, ukiona mpenzi wako, mke wako au mume wako yuko tayari kujifunza, hapingi kujifunza, hakwepi kujifunza, hajitetei tetei sana kujifunza, na wala sio mbishi kujifunza. Kiingereza tunamuita yuko open minded. Anatafuta kujifunza, atasoma kitabu, ataingia YouTube, atasoma, ataingia, atatafuta, atakuuliza maswali, haoni aibu kuuliza, hakipingwa, haoni, hachukui personal, anataka kujirekebisha, kumpinga kwake ni sawa tu, kwa sababu kuna kitu anataka kujifunza. Ukiona hivyo ujue amekuwa, ujue amepevuka, yuko open minded. Na kama ni mpenzi wa kawaida unataka, unamwangalia anafaa kuwa, hafai kuwa. Hizo ndio quality za kuangalia huyu mtu anafaa, yuko open minded. Kuna watu wako closed minded. Dalili ya nne, ukiona mke wako, mume wako, mpenzi wako wa kike au wa kiume anaheshimu tofauti zenu, Anafahamu kwamba mmetoka kwenye background za tofauti, mmelelewa na wazazi wa tofauti, mmekuwa na cultures tofauti, makabila yenu ni tofauti, imani zenu yamkini ni tofauti, misimamo na interest zenu ni tofauti, na haimsumbui. Anajaribu kutafuta companionship ya kuweza kuishi pamoja na wewe bila kusumbuliwa na hizo difference. Huyo amepevuka. Huyo amepevuka. Na dalili ya tano na ya mwisho, ukiona sio mgumu kusamehe. Yaani maana yake hutumii jasho sana kumwambia kosa lake alikubali. Hutumii jasho sana kumwambia amekosea. By the way, wala huhitaji kusema kwa sababu anagundua mapema kwamba amekosea. Na ikitokea unamwambia kitu ambacho hajagundua kwamba amekosea, hachukui muda kubisha, kujitetea, kuwa na a lot of excuses. Anakubali na anaona. Akishagundua amekosa hana tatizo. Na akishagundua amekosa anaomba msamaha mapema. Na sio tu kusamehe, kuomba msamaha, hata yeye pia sio mgumu kwenye kusamehe. Ujue amepevuka. Mshukuru Mungu sana, katoe sadaka ya shukrani kama una mpenzi wa namna hiyo, kwa sababu amepevuka. Sasa tafuta somo ambalo nimefundisha dalili nyingine 5 ujue hajapevuka, alafu compare, alafu niandikie kitu hapa, tutazungumza. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.